Prayer is our spiritual breath.
Maombi ni pumzi yetu ya kiroho.
When you are no longer breathing, you are dying.
Wakati upumui unakufa.
You know why you are panting and struggling spiritually?
Unaona kwa nini unahema uking'ang'ana?
Because you are not praying.
Huombi.
Every time you feel like you are struggling spiritually,
Ukiona kwamba wasumbuka kiroho, omba, omba, omba.
pray. If you fall, fall on your knees and you will rise
Kama ni kuanguka, angukia magoti na utaamka.
with strength. Jesus fell on his knees. By the time he rose up, he rose up with strength.
Aliangukia Yesu magoti na kainuka.
Paul on fire was Paul in prayers. Pray without ceasing. Pray always. Pray, pray.
Paulo kila mara alikuwa kwenye moto, anaomba, akiomba na kuomba.
Pastors pray.
Mchungaji, omba.
Members pray.
Washirika, ombeni.
Choir pray.
Kwaya, ombeni.
Otherwise, your singing will be reduced to entertainment.
Kuimba kwenu itakuwa ni matumbuizo tu.
People will clap for you, but there is no fire there.
Utapigwa makofi lakini hubebi moto.
Elders pray.
Wazee kanisani, omba.
Protocol, pray.
Itifaki, ombeni.
You pray in a manner you stand out there to welcome people to church, you're on fire.
Ayayaya. Ukisimama ukikaribisha watu, ni moto unakaribisha watu.
When I appear,
Nikitokea hivi,
people see fire on me.
watu wanaona moto umenikalia.
But it's not accidental.
Na si kiajali tu.
I don't come to church to manifest. I carry fire when I'm coming from home.
Siji kanisani ndio vitu vianze kuonekana. Natoka nyumbani nimebeba
Prayer.
maombi.
Now, let me bring you local now.
Wacha niwaletea hapa kwa mambo unaweza elewa kiasili tu.
When you are making fire,
Unapoandaa moto wa pale nyumbani,
it begins with smoke.
kwanza moshi mdogo utaanza kuchipuka.
The fire is there, but it is struggling as smoke.
Moto upo lakini unang'ang'ana kidogo, unatokea kama moshi.
So what do you do?
Utafanya nini? Pepeta, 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 pepeta.
How many of you understand what I'm talking about?
Wangapi unaelewa?
Older generation.
Wale wazee kidogo mnaelewa hiyo?
Or people who have lived in local places like me.
Wale ambao wameishi kule kijijini kama mimi, lakini nyinyi mzalio mjini.
Hallelujah. Amina.
Haleluya mama, unaelewa hayo?
What are you doing? You are fanning the fire to flame.
Unapepeta moto wake miali.
The glory of fire is flame.
Utukufu wa moto ni miali yake.
There is ash, there is smoke, there is coal, but the glory of fire is flame.
Sikiza, kuna wakati wa moshi moshi kidogo.
Fire is recognized by flame when it flames up, and you can only flame it by fanning it.
Haleluya. Moto unatambulika miali yake ikipanda, na utaona miali tu ukipepeta moto. Shakatadaba yonda takapara ya tushi. Dededebako shira dadaba. Ratatola barato satai.
You are fanning the fire.
Unapepeta moto.
And Jesus talked about fire and flame.
Yesu aliongea moto na miali.
When a woman is cooking
Mwanamke anapopika
and she wants the food to cook
quickly, anataka chakula kive haraka.
quickly, she doesn't watch the fire from afar.
Hauangalii moto na mbali, amekaa huko mbali, anakuja karibu na moto.
She goes to the fire. Her eyes are getting red.
Hata macho mekundu, lakini
The smoke is entering her eyes, but she will not leave.
moshi unamuingia, lakini mama
Her cloth is smelling smoke.
anaishi hayo.
This fire must burn.
Moto utawaka, utawaka, upende usipende utawaka wewe.
2 minutes prayer on your prayer altar will not change your situation.
Maombi mengi tu madhabahuni yako haitabadilisha hali.
There are moments you need to stay long in prayer.
Kuna kipindi kaa,
They tarried for the power to come.
walikaa wakishinda hapo, wakingojea nguvu zishuke, wakingojea moto.
They were calling for the fire. This is where praying in the language of the Holy Spirit will help you.
Hapa ndipo kuomba kwa lugha itakusaidia.
When we are praying in tongues,
Tunapoomba kwa lugha,
don't ask, what are they saying?
acha kuuliza nao wanasema nini?
You can't know what we are saying.
Si haja ujue tunasema nini.
We are connecting with heaven. We are bringing down fire.
Tunashika wifi ya mbinguni, tushukishe moto.
That's why you discover that only praying churches are growing churches.
Utagundua makanisa ya maombi yanakuwa haraka.
You groan in prayer to grow your spiritual life and the church.
Unaugua katika maombi kukuza maisha yako na huduma yako. Shadadabakura dabakasa. Rikatadadabashidadadabakuria sedededebosa.
Heaven is hearing.
Mbingu inakusikia.
Devils are hearing.
Mapepo wanakusikia pia.
They are warning themselves. The oven is burning.
Hii tanuri inawaka, jiko linawaka.
The heat is gathering.
Hii moto inaendelea bwana.
The cockroaches are disappearing.
Mende makomba mwiko wanatoweka.
In the first church, they were not sick. They were not sick. Why do we have so much sicknesses in the church today? Because we are not on fire.
Kanisa la kwanza hakuwepo ni wagonjwa. Mbona tuna wagonjwa wengi kwa kanisa la leo? Maana kanisa la leo halina moto.
Many are busy looking for who will pray for them. In the first church, everybody was a prayer machine.
Adadadabosaya. Siku zetu hizi
They are driving away the devil from around the church with their prayer.
zile waitwa tafuta ni nani atakayeniombea, naenda wapi akaniombea? Kule waliomba wenyewe. Kanisa la kwanza.
Get back home and pray. Get your house and pray. Turn your house to a prayer house.
Wewe geuze nyumba yako iwe nyumba ya maombi.
You know, when Jesus came to the temple,
Yesu akaja hekaluni,
he saw them selling and buying.
anaona wanafanya ununuzi, kuuza na kununua, akafukuza, akafurusha.
He chased them out. He said, you have turned the house of prayer to the den of thieves.
Mumegeuza nyumba ya Bwana kama pango la wanyang'anyi.
When we don't pray, we turn our lives, our families, our churches to the place of buying and selling by devils.
Tusipoomba tunageuza maisha yetu, jamii zetu, familia zetu. Tunageuza maisha yetu mahali pa ununuzi wa mashetani na mapepo, biashara ya mapepo.
Will you pray?
Nakuuliza, utaomba?
Now, I release upon you the spirit of prayer and supplication.
Kayarabakosaya, na achilia kwenu roho wa maombi na kusali.
Zechariah chapter 12 verse 10.
Zakaria 12:10.
There is what we call the spirit of prayer and supplication.
Ipo roho inaitwa roho ya maombi na kusali.
I will pour upon the house of David, upon the inhabitants of Jerusalem, the spirit of grace and supplication.
Nitamimina nyumba ya Yesu, nitawamwagia nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema kuomba
I pour that spirit upon you now.
na kumwagia huyo roho juu yako. Sasa
You wake up, you find yourself praying.
ukiamka unaamkia ndani ya maombi,
You are sleeping, you are praying.
ukilala unaendelea na maombi kwenye kulala.
A number of times when I lie down and pray and sleep, I find myself praying in my sleep.
Kuna kipindi najipata naomba kwenye usingizi. Haleluya.
A drunkard is a drunkard, whether he is awake or sleeping.
Mlevi ni mlevi tu, amelala ama yuko macho ni mlevi.
Even in his sleep, he's behaving like a drunkard.
Hata kwenye usingizi anang'orota kama mlevi.
So when you are in prayer, even in your sleep,
Ukiwa ndani ya maombi, hata kwenye usingizi unapata unaomba.
you find yourself praying. Listen to this.
Sikiliza hili.
Your heart prepares you for the altar, for fire.
Moyo unakuandaa kwa moto madhabahu.
Prayer gathers the wood,
Maombi inakusanya kuni,
and prayer matures the fire.
na maombi inafanya moto ukomae.
When you see the fire constantly burning,
Ukiona moto unawaka daima,
it is prayer that sustains it.
Ni maombi ndio imedumisha.
Now, let me take you to the last stage of this fire through prayer.
Nikupeleke awamu ya mwisho ya maombi, ya moto na maombi.
Those of you who have observed it,
Wale ambao mmeangalia kwa umakinifu,
you discover that there are different colors of fire.
utagundua moto una rangi mbalimbali.
First, you see red.
Ya kwanza nyekundu,
Then you see yellow.
ingine ya kinjano.
Then you see blue.
Na ingine?
Blue.
Kuna ile ya samawi ama samawati.
Then you see white.
Alafu unaona ule moto mweupe.
White is the purest fire.
Ule mweupe ndio ule msafi mno.
Let's grow
Tuendelee kukua na kukomaa.
in fire.
Tukomaishe moto ukomae.